Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Nina habari njema kwa Watanzania. Mgonjwa wetu wa Kagera amepona maambukizi ya virusi vya COVID-19 na tumeshamruhusu kurudi nyumbani. Kama mnavyofahamu, alikuwa ni dereva wa magari makubwa ambaye tulimpata katika mpaka wetu wa Kabanga Ngara. Kwa hiyo napenda kutangaza sasa Kagera hatuna mgonjwa, mgonjwa wetu wa Kagera amepona. Kwa hiyo jumla tuna wagonjwa watatu. Lakini habari njema zaidi, mgonjwa wetu wa Arusha, Arusha tulikuwa na wagonjwa wawili. Leo vipimo vimeonyesha majibu yake ni negative. Leo ni siku ya 9. Kwa hiyo ndani ya siku 4 naye tutamtangaza rasmi kwamba amepona, kwa sababu tutarudia vipimo itakapofika siku ya 14. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana Watanzania kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya COVID-19, hususan kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Nina ombi jingine kubwa kwa Watanzania ambalo ninawaomba walilizingatie. Tumeona wameitikia vizuri sana katika kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Tunawaomba wazingatie maelekezo ya kuepuka mikusanyiko na msongamano usio wa lazima. Tunazungumzia angalau kukaa mita 1 kati ya mtu na mtu. Profesa, mita 1 inafika hapo?
Imefika.
Kama hivi mimi na mganga mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio message ambayo tunataka sasa kwenda nayo ili kuweza kuepusha maambukizi zaidi kwa watu wengine. Lakini kubwa, tunawashukuru Watanzania wote kwa kuiombea nchi yetu. Habari tunaona ndani ya siku 3 hizi, habari tunapata habari njema. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini, Mtanzania, kila mtu kwa nafasi yake kumuomba Mwenyezi Mungu nchi yetu isiingie katika madhara yoyote katika vita hii dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa pamoja tunavuka salama. Jikinge, wakinge wengine. Kama kuna lolote,
Ni kupitisha tu maboksi yaende upande wa pili.
Zainab Zalani Zamaradi CMO amesema yule mgonjwa mpaka amalize siku 14.
Subscribe Mwananchi Digital.